Kuna baadhi ya watu maarufu ukiambatana nao na kushirikiana nao, nyota yako ama jina lako linaweza likapanda sana na kuwa sehemu ya watu ambao kiuhalisia wakawa na ushawishi mkubwa, kwa lugha nyepesi ukawa na mafanikio makubwa sana. Lakini kuna baadhi ya watu hao hao maarufu kufahamiana nao ama kujuana nao tu kinaweza kageuza kuwa ni disaster kwa upande wako, ikawa ni janga kubwa sana. Tumeshuhudia watu wengi ambao waliwahi kuwa karibu na msanii wa Marekani Puff Daddy P Diddy, imekuwa katika changamoto kubwa sana. Nimeona idadi kubwa ya watu ambao wamemunfollow Beyonce kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini bora hata kwa Beyonce, idadi kubwa ya watu ambao wameondoka katika ukurasa wa Jay-Z kutokana na ukaribu mkubwa na mashirikiano ambayo alikuwa nayo kati yake yeye pamoja na msanii huyo P Diddy, ambaye anakabiliwa na kesi kadha wa kadha kwa sasa, mashtaka tofauti tofauti, na bado yuko ndani akishikiliwa kwa tuhuma mbalimbali ikiwemo za unyanyasaji wa kingono, lakini pia na matukio ambayo si rafiki sana kwa jamii. Sasa bahati mbaya sana, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine limekuwa si zuri sana na si la kulifumbia sana macho, ni baada ya matukio hayo kuwekwa wazi, wameguswa baadhi ya watu ambao ni Watanzania akiwemo Diamond Platnumz, Babu Tale ambaye ni meneja wake, pamoja na aliyekuwa videographer ama cameraman wake Lukamba. Lukamba ametoka hadharani na kuzungumza mambo mengi sana juu ya luti hiyo ambao waliifanya akiwa wameongozana na moja kati ya watayarishaji maarufu kabisa, kijana wa Kiislamu ambaye yuko Marekani, mume halali wa Alicia Keys, ambao waliongozana kwenda kwa P Diddy. Sasa watu wengi mara baada ya ile skendo ya msanii P Diddy kukutwa na aina ya vilainishi pamoja na mafuta ya watoto ambayo watu wengi imekuwa na tafsiri hasi kwenye jamii kwamba ilikuwa inatumika katika unyanyasaji na mambo ambayo si rafiki sana. Sasa ikageuka kwamba vipi wale ambao walihudhuria katika hizo pati zake ama tafrija alizokuwa akizifanya nyumbani, kwa sababu taarifa iliyotoka ni kwamba asilimia kubwa ya mambo yalikuwa yanafanyika na watu ambao wanahudhuria katika tafrija hizo yalikuwa si rafiki sana, na mambo mengi yalikuwa yakijitokeza ambayo kwa namna moja ama nyingine kiukweli si rafiki hata kidogo. Sasa watu wengi walikuwa wanasubiri kusikia Mwijaku atasema nini. Tuko na Mwijaku hapa na yeye ametoa maoni yake, jambo ambalo anyway, kwa kweli hii ndo Tanzania yetu. Lakini amezungumza uhalisia, maoni yake juu ya baadhi ya watu ambao wamewahi kuenda katika tamasha hilo. Tunafahamu Burna Boy amezungumzwa sana na alitoka akizungumza kwa uchungu kwamba yeye hakuwa karibu na P Diddy kama watu wanavyofikiria. Ni kweli aliwahi kwenda kwenye hizo show, ingawa watu wanasema mara baada ya yeye kuonana na P Diddy tukaona amepata Grammy na tukaona muziki wake ulivyoshoot na watu wakaanza kumfuatilia zaidi. Lakini kwa Diamond Platnumz, Master J alimtetea kwamba hatujaona chochote tangu amekutana na P Diddy, so yawezekana hayo ambayo wengine wanayazungumza hayakutokea. Lakini kwa Mwijaku imekuwa tofauti. Naomba nisimsemee, huyo hapa DC wa Instagram anafunguka yale ambayo yeye anaamini yalitendeka na itafika mahala yatakuja kusemwa tu. Mwijaku alikuwa na haya ya kuzungumza, msikie hapa.
P Diddy ni tamaa ya vitu vizuri. Ukiona mtu amemfuata P Diddy ni tamaa ya vitu vizuri. Ni tamaa ya vitu vizuri. Siri.
Mwijaku, kabla hujaendelea samahani, lakini kwa hiyo unaweza ukaniambia kwamba wasanii wote waliowasaidia P Diddy zilikuwa ni tamaa zao, na hapo hapo na kuna baadhi ya wasanii ambao hapa Tanzania wanadai kwamba waliwahi kwenda kwa P Diddy na wenyewe zilikuwa ni tamaa zao.
Na nikwambie kwa historia, mimi nimeenda Marekani. Hakuna mtu aliyoingia kwa P Diddy akaambiwa apande juu akatae. Lazima watu wajitetee, waseme sikupanda, sikupanda. Lakini kwa mimi nilokuwa Marekani na nimeuliza, nimekutana na watu ambao walioishi naye. Nilienda New York City, Times Square, mliniona nyuma pale kuna apartment, kuna hoteli yake. Ukiuliza kila mtu anakuambia P Diddy ukiingia kwenye gate, kama hivi nimeingia hapa Crown kwenye gate, hutoki salama. Labda uwe mgonjwa kupima. Lakini vivi huwa tukitoka tunaweza tukajidanganya bwana hamna.
Mgonjwa wa nini?
Hasa kama ukiwa na maradhi yule anajichunga sana. Labda ukiwa na maradhi kweli, lakini vivi P Diddy ukiingia katika jumba lake hutoki. Watu watadanganya, watu tuliambiwa tupande juu, hatukupanda juu, hakuna.
Hautoki kufanyaje?
Yaani lazima upande juu, mafuta ya kuhusu.
Ile mimi.
Lakini walikuwa na Swizz Beatz, wanasema Swizz Beatz.
Wanadanganya. Huyo Swizz Beatz mwenyewe ukimfuatilia historia yake tayari zamani.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Yes, huyo ni Mwijaku bwana, na tunafahamu katika watu ambao kwa namna moja ama nyingine wakiamua kuzungumza huwa wanazungumza yanayowahusu ni bwana DC wa Instagram. Kiuhalisia ametoa maoni yake ambayo ana haki ya kuzungumza anachokiamini yeye, lakini hawezi kututhibitishia kama kuna lolote ambalo lilijitokeza, ingawa anazungumza kwamba kwa baadhi ya watu ambao amewauliza akiwa Marekani na maeneo hayo ni kwamba hakuna ama hakukua na namna yoyote ambayo unaweza ukatembelea lile jumba alafu ukatoka salama. Ni wazi kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine basi kuna lolote ambalo lilijitokeza ama lilitokea katika jumba hilo. Sitaki kumpinga wala sitaki kukubaliana na yeye moja kwa moja, lakini ngoja tuone wengine wanasemaje kuhusu hiki alichokizungumza Mwijaku. Mwingine akasema hii ndio interview nilikuwa naisubiri kwa hamu sana inayomhusu P Diddy niliyokuwa nikiisubiri. Hakika Mwijaku unajua wewe unachokizungumza. Watu wengi walicheka. Na mwingine akasema Mwijaku, kwa jinsi unavyopenda pesa, wewe na wewe binafsi haujatoka salama huko Marekani. Kwa P Diddy ulikoenda juzi kati sina hakika kama ulitoka salama. Lakini kitu ambacho watu wanashindwa kuelewa ni kwamba huyu hakuenda kwa P Diddy ila alikuwa Marekani. Haimaanishi kwamba kila anaenda Marekani basi anaenda kwa P Diddy. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo kama Watanzania tunatakiwa kushirikiana hapa bwana. Haijalishi ni nini kilitokea, na siungi mkono hivyo vitendo ambavyo huwa vinafanyika katika hayo majukwaa ama katika hayo matafrija yanayofanyika katika hayo majumba. Uchafu ni mwingi, si Marekani peke yake, bali hata katika nchi zetu za Afrika Mashariki uchafu ni mwingi sana ambao huwa unajitokeza na unafanyika. Lakini hii haitupi picha ya moja kwa moja kwamba haya yote tuliyoyashuhudia ama tuliyoyaona ama haya yaliyosemwa basi hata kule pia ama hata tunakoenda hata Marekani basi yalifanyika katika kiwango hicho ambacho watu wanazungumza. Na kuna wengine wanasema yawezekana hata si kwa ukubwa huo, bali kuna mambo ambayo yanaenda tofauti. Lakini trust me, Kanye West aliwahi kuzungumza jambo moja ambalo wengi walimpuuzia. Anasema hakuna kitu kibaya kama kuuza nafsi yako kwa shetani. Ni kitu ambacho si kizuri kabisa. Simaanishi kwamba hawa wote watu maarufu ama watu ambao wametembelea katika nyumba ya mwamba basi waliuza nafsi zao kwa shetani. Na Lukamba amezungumza mengi sana, akatoa mpaka wimbo. Tunamfahamu Lukamba ni mtu wa kupita na upepo, hajataka uende hivi hivi, hajataka uache salama, kapita nao na ameweka wazi kabisa kwamba wao hakuna kilichofanyika na hakuna jambo lililoendelea. Ni wazi kwamba wako salama, na anasema anasikitika kuona ni kwa nini watu hawataki kuamini kwamba wao wako salama. Watu ni historia bana, kila jambo lina historia na tunaishi kwa historia. Yale yanayozungumzwa huwa yanazungumzwa si kwa sababu tu wana uadui na watu hao, ama si kwa sababu tu wana shida na hao watu, bali ni kutokana na historia ya mtu husika. Huyu alikuwa ni Mwijaku DC wa Instagram. Instagram na Facebook page yetu ni Hatua TV, lakini hata hapa hapa kwenye ulimwengu wa maoni nataka nisikie wewe unasema nini juu ya hili. Mwisho wa siku tufahamu maoni yako kwa upande wako. Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.